Kwingineko, naibu kamishna wa Busia Kipchumba Rutto amewataka wananchi katika kaunti ya Busia kujitokeza kwa wingi kutumia huduma za serikali zinazotolewa katika kituo cha pamoja cha Huduma Centre ili kuokoa muda wao kinyume na hapo awali. Akizungumza katika kituo hicho mjini Busia baada ya kuzindua maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, Rutto amesema kuwa serikali imejitolea kuona kwamba huduma zinamfikia kila Mkenya popote alipo na kuongeza kuwa serikali itazidi kushughulikia maslahi ya wafanyikazi wa vituo vya huduma ikiwemo marupurupu yao. Kwa mujibu wa meneja wa kituo hicho cha Busia Caleb Nyongesa, baadhi ya changamoto wanazopitia ni pamoja na hitilafu za mara kwa mara za mtandao wa mawasiliano ambao husababisha kukokota kwa huduma kituoni.
The importance of the service week is for us as government officers, we are in Huduma, but first of all, we are civil servants. So first of all is to get to know what other concerns are facing our clients, apart from just the normal routine of them coming and then we attend to them. What other concerns? The social issues. You get to understand them beyond the service. Who is this person?
This Huduma Centre is a one-stop concept where a citizen gets access to an array of several services under one roof. It was a way of transforming the civil services so that the citizen can get services effectively and efficiently without any delay. So it is a good thing altogether. Secondly, they get the information also. Citizens get information. So we are here to support them, and I've officially launched, and we call upon our consumers to come out in large numbers and use the services of Huduma Centre to get whatever service they are interested in.
Huduma yao iko poa ya hawaharass daiwa na kupeleka poa. Hiyo tu ndio nimefurahia, sijaharasiwa kabisa.
I'm impressed with the services being given at the Huduma Centre because they are all under one roof, more so that you have your problems solved within the building.